Ujenzi huu umelenga katika kupunguza upungufu wa sukari ulioko hapa nchini, lakini pia ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuendelea kuhamasisha uwekezaji kwa lengo la kutatua changamoto zilizoko katika nchi yetu kama ya uhaba wa sukari. Kila uwekezaji unakuwa unalenga katika kutatua changamoto fulani iliyoko katika jamii, na lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuona ustawi wa Watanzania, ni kuona huduma kwa Watanzania zimeboreka na kuona pia mahitaji kwa Watanzania yanapatikana kwa gharama nafuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alielekeza kiwanda hiki cha sukari kijengwe kwa malengo ya kupunguza upungufu wa sukari uliopo, lakini pia kuongeza ajira kwa Watanzania. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 mpaka 2025 tumeahidi ajira milioni 8. Kiwanda hiki kikikamilika, tunategemea kitaleta ajira 11,235 ndio watu ambao tunatarajia wataajiriwa katika kiwanda hiki, na ambapo ajira 2,335 zitakuwa ajira za moja kwa moja na 9,000 zitakuwa ni ajira ambazo zinatokana na watu wanaolima, wanaosafirisha na shughuli ambazo zinaambatana na usambazaji wa sukari. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini vile vile uwepo wa kiwanda hiki pia ni mkombozi kwa wananchi wa Kilosa, wananchi wa Dumila, kwa sababu watapata pia na wenyewe eneo la kuuza miwa yao, na tayari kuna wananchi ambao wameshajiunga na ushirika na wameshaanza kulima mashamba ambayo miwa yao itakuwa inauzwa katika eneo hili. Na ndio maana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi kila mara yuko hapa kuangalia kwamba hii neema ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuishusha katika jimbo lake la Kilosa inakamilika ili wananchi wapate manufaa. Lakini sambamba na uwepo wa kiwanda hiki ambacho kitakuwa kinazalisha sukari tani 50,000 kwa mwaka, lakini kiwanda hiki kitakuwa kinatumia umeme mkubwa. Kama mlivyoona ni kiwanda kikubwa sana. Kwa hiyo umeme kwa ajili ya kutumia kiwandani utakuwa unazalishwa hapa hapa, na tunategemea kwamba uzalishaji wa umeme utakaokuwa unafanyika kwenye hili eneo utatumia watazalisha megawatts 15, lakini zinazohitajika hapa ni megawatts 7 kwenye kiwanda. Kwa hiyo tutakuwa na megawatts 8 za ziada ambazo zitaenda kuongezwa kwenye gridi ya taifa ili kuendelea kuwa na umeme wa kutosha, kwa sababu pia ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunakuwa na umeme wa kutosha na hata ikiwezekana tukawa na umeme wa ziada wa kuuza nje ya nchi.